Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, tuko sasa mwisho wa ziara yetu na hija yetu, tukitokea mlima Sinai. Tumemaliza kunywa chai sasa na tunaelekea sehemu moja maarufu inaitwa Monastery ya St. Catherine au St. Catherine Monastery, ambapo kwa mapokeo hapo ndipo kile kichaka ambacho Mwenyezi Mungu alimuita Musa, kichaka kikawa kinaungua au tuseme kinaungua bila kuteketea. Ndiko tunakoelekea kwa kweli. Tumezunguka, kazi tuseme ya kutembea inachosha kweli kweli, lakini basi ni kitu fulani ambacho ni cha msingi sana katika maisha yetu. Maisha yetu yanadai kujifunza. Ndio maana mtu anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine anajifunza. Kwa hiyo tutaona tunaelekea huko kwenye monastery ya St. Catherine ambapo basi imejengwa miaka mingi, karibu mwaka 527 baada ya Kristo, ya kitu kama hicho, mwaka 527 sasa AD, Anno Domini, mwaka wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu vya siku nyingi na ni vitu ambavyo tunapaswa kujifunza kwa sababu tunahitaji ama tunapaswa kutunza kumbukumbu zetu. Nchi ya Misri inaingiza kipato kikubwa sana kwa njia ya utalii. Ndio maana kwa watalii wana mazingira ambayo ni rafiki na wana mazingira ya kulindwa ili shughuli yao isije ikaharibika. Basi karibu sana, karibu Padri Garau, hebu elezea furaha yako, unajisikiaje baada ya kufika hapa Sinai?
Namshukuru Mungu sana, ametuwezesha kufika juu ya mlima wake mtakatifu, mlima Sinai hapo jana, na tunajisikia kama tumeandika ukurasa mpya wa maisha yetu, na sasa tunaelekea kwenye monasteri ya Mtakatifu Katarina.
Naam, naam,
Naamini pia tutajifunza mengi hapo kabla ya kurudi kwetu Cairo. Na